La kwetu ni hili, tunachotaka huyo Rayvanny atoke huko WCB aje atolee mtoto wetu, maana si ndo akashasema nakuja kumuoa, aje akae chini tuyazungumze, amuoe. Huu sisi hatuwezi kufuga tena maradhi, hatuwezi, maana tushachafuliwa sana. Kwa
Bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote. Kalomba TV, People's Choice.
Yes, kama kawaida Kalomba TV tunaendelea kukuletea information zote ambazo zina trend na kumake headline. Kama ulikuwa unafuatilia vizuri sakata la msanii Rayvanny pamoja na Paula mtoto wa Kajala, basi hivi leo tupo mitaa ambayo shangazi yake Paula anaishi. Shangazi yake huyu ana mengi sana ya kutueleza, ambapo tumeamua kumfuata moja kwa moja mpaka mitaa ambayo yeye anaishi. Kaa na mimi, baki na mimi, endelea kufuatilia ili uweze kujua. Naam, tumemkuta shangazi yake Po hapa. Heshima yako.
Salama za kwenu.
Habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu huko mtokako.
Tutokako ni kwema kabisa. Anti, tungeomba tutumie muda wako kidogo.
Ndio.
Anti, sakata la Paula na Rayvanny natumai unalifahamu vizuri. Wewe kama anti yake Paula, kwanza baada ya kupata zile tetesi, lakini pia baada ya kuziona videos ambazo zilikuwa zinaendelea kutembea mtandaoni, ulichukulieje jambo hili?
Yaani hata sijui nianzie wapi ili dunia isimame ikinielewa. Yaani sijui nianzie wapi. Yaani na mimi mwenyewe nauliza uso wangu ninaenda kuficha wapi ndani ya ulimwengu? So kwa jinsi tulivyovuliwa nguo, yaani tumevuliwa nguo na yule mtoto. Maana katuvua.
Hichi nyinyi kwa upande wenu na mnahusika kwa namna moja ama nyingine kwa malezi?
Sisi hatujakosea. Wenyewe anakuambia mtoto na mama yake. Sisi tulishaongea tena tukashaongea na tuliongea na tukazidi kuongea. Nilimsihi pia kakangu nikamwambia hembu huyo mtoto hapo alipofikia mlete basi na sisi huku tumlee. Unajua mtoto akulea hapo upande mmoja ni ngumu sana. Yaani hiyo ni ngumu. Kwa hiyo kakangu mimi akasema ataletwa, ataletwa, mama mtu ataletwa, mtoto hajaletwa. Mpaka sasa hivi machafu yanafanyika ndo haya hata wewe unayaona.
Lakini siku zote wanasema nani kama mama. Wewe pia ni anti yake Kajala, unachukua nafasi kama ya mama. Unafikiri Kajala anamlea kwa namna mbaya mtoto wake kwa kukusudia ama ni namna gani vipi? Kwa sababu kama mmeona malezi yake ni tofauti, mlikuwa na nafasi pia ya kutoa ushauri, vikao vya hapa na pale ili kuhakikisha binti yenu anakuwa katika malezi ambayo nyinyi mnaona mnapendezwa nayo.
Tulishaongea sana, tuliita vikao sana. Wanasema mtoto anafuata kwa mamake, nakataa. Sisi mbona tumelelewa, tumekuwa kwenye maadili mema. Yeye nani? Tushaongea sana, vikao tushaita sana. Tushashauri wewe maana tumeshauri mpaka tukaonekana sisi wakina mama teli watu wa ushauri. Tumeonekana hatuna maana. Tufanye nini? Sasa hivi ndo hilo limeshatokea la kutokea, tumezalilishwa, tumevua nguo. Sijui huyo kakaangu uso anaweka wapi. Heri mimi huyo kakaangu uso anaweka wapi? Pa kuweka uso hana. Ni aibu ule mtoto, ni kama ni nguo kaenda kutufua mbele za watu. Tufanye nini? Mimi kama shangazi yake Paulina kinaniuma, tena kinaniuma. So yani kama mwanangu kinaniuma jamani, kinaniuma. Mungu hata ashushe dunia, ajue kama ninaumia.
Pole sana, pole sana anti, lakini pia wanasema lisemwalo lipo, kwa sababu kabla ya video hizi kusambaa na kuenea mitandaoni tayari kulikuwa na tetesi za muda mrefu kwamba Kajala anashindwa kumlea vizuri binti yake Paula, lakini pia P Funk Majani kama baba yake ambaye wewe ni kaka yako alishawahi kuzungumza kwamba kwa sasa hivi anamwachia mama yake. Inaonyesha ni kwa kiasi gani walishawahi kuzungumza haya mambo, lakini ameshindwa yeye kama baba. Kwa upande wako hamkuwahi labda kushauriana pamoja na P Funk kama mchukue jukumu lipi hasa?
Ngoja nikwambie, P Funk mimi ni kakaangu. Sawa, anaanza yeye, kuna wanaofuata, kuna mimi ndo ninakuja ninafuata. Sawa, mimi nilishakaa nikamwambia kaka, hembu tukae hili swala tulizungumze kuhusu huyu mtoto, kisemwacho kipo. Sawa, yule bado mtoto. Anakwambia dada, mimi nishaongea mpaka na kweli kakangu kashaongea mpaka basi. Ndio sisi tunaita superstar, ndio huo mtoto kataka kufuata kwa mamake, habari ndo kama hiyo. Sasa tunavuliwa nguo. Mimi kakangu namtetea na simtetee kwa sababu ni ndugu yangu. Hapana, nilishamuita yule dada. Dada njoo tukae tuyazungumze wifi yangu. Oh, wifi ninakuja, sijui nina kazi, sijui nina kikao na waandishi wa habari, sijui hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa, ukipata muda ninakuomba. Mimi mwenyewe nina kazi zangu chungu nzima, lakini niniua muda wangu kwa sababu ya kukaa kulijadili hili. Paulina mimi ni mwanangu.
Wanasema maji yakimwagika Hayazoleki, tayari tatizo limeshatokea. Nyinyi kama familia, nyinyi kama ukoo, mna lipi la kwenu hasa?
Sisi la kwetu ni hili, tunachotaka huyo Rayvanny atoke huko WCB aje atolee mtoto wetu. Maana si ndo kashasema nakuja kumuoa, aje akae chini tuyazungumze, amuoe. Huu sisi hatuwezi kufuga tena maradhi, hatuwezi, maana tushachafuliwa sana. Kwa hiyo yeye atoke WCB huko ajikusanye aje hapa. Na hivi ninavyokuambia P-Funk yupo njiani anakuja. Mimi mwenyewe nishatangulia na siku hiyo ya tatu nipo hapa nyumbani. Namsubiri yeye, nasubiri na ndugu mwingine tuje tukae tuweke kikao. Huyo Kajala sijui huyo nani na huyo Paul waje tukae tuzungumze. Huyo Rayvanny tunaenda kuoa huko WCB. Hatuwezi shikasha tangaza nataka kuoa, aje aoe. Sisi tunamsubiria yeye. Sawa?
E bana, kama ambavyo namsikia huyu ni anti yake Paula, ambapo kwa namna moja ama nyingine amezidi kuonyesha uchungu alionao juu ya kile ambacho tayari mpaka hivi sasa wana kikao cha familia juu ya namna kulijadili mwenendo wa Paula, lakini anasisitiza zaidi kwamba ni lazima Rayvanny atamuoa binti yao. Kama alizoea kuchezea mabinti ya wengine, basi kwa hapa amegonga mwamba. Kama unafuatilia kisawasawa, P-Funk Majani hajatoa tamko lolote lile, na siku zote wanasema simba mwenda pole, makali yake unajua mwenyewe. Matokea tukio hili limetokea mpaka hivi leo, mlishamuita Paula?
Kaka, yani ninavyokuambia yule mtoto ulisha sasa hawezi kuja. Yaani yule hawezi kuja kwa sababu mama yake.
Na ndio hivyo sasa hivi mama yake anaonekana yuko very close na Harmonize, na ndo kama mpenzi wake mpya, sijui ndo wataoana tena au la. Ndo kama ambavyo naona penzi penzini. Sasa hivi Paula wenu yuko kwa Harmonize, na Harmonize anaonekana ana take responsibility kama baba, kama unavyoona shopping nini, mambo ya hapa na pale. Hii kwako wewe unajisikiaje?
Tena inaniuma kwa sababu yule, sijui niseme kwa sababu yeye Harmonize hana mtoto, lakini naye wenyewe anakuambiaje huko huko. Safari ni huko huko. Naye atakuja kupata mtoto, atakuja kumkuta kama haya yanotokea. Yes, anachukulia hize kwamba yule mtoto wetu atakaribika poa. Lakini sisi tunasema kama sisi, yawe mapenzi yao, yawe nini. Kakangu kwanza mimi sio muongeaji. P-Funk hawezi kuongea. Mimi ndo nitakuwa msemaji mkuu. Ukimuona Simba dume kakaa kimya, basi ujue Simba jike kuna kitu anafanya. Si unanielewa? Kwa hiyo wasimuone kakangu yupo kimya wakahisi ni mnyonge. P-Funk sio mnyonge. Sawa? Ila kitakapokuja kueleweka ni kesho. Huyo Harmonize liwe penzi jipya, liwe nini, tunachotaka sisi ni maadili ya mtoto wetu basi. Tunataka Rayvanny wanabifu sijui Konde Game sijui na sisi hatulijui. Tunachotaka WCB watoke waje wamchukue Paulina hapa. Sisi wenyewe unavyo mpaka sisi tunakuwa wengine tuna ndoa zetu. Hatujawahi kufanya huo ujinga. Kwa sababu sijui ndo nini? Hapana, hatujawahi. Ila kwa hili yule mtoto amenivua nguo, kanisimamisha mbele za watu pale Kariakoo, akanivua nguo mimi shangazi yake.
Ehe, kama ulijua jambo limekwisha, kumbe ndo kwanza mambo yanaanza. Anti anaoneshwa kukasirishwa sana na hili jambo. Anti ni kama amekula pilipili sasa hivi. Rayvanny huko atajua kwa nini Simba huwa achezewi shalubu. Hiki ndicho kitu ambacho tumekuletea siku ya leo. Baki na sisi uendelee kufuatilia kile ambacho tunaendelea kukuletea kama mwanafamilia wa Kalumba TV. Kwa namna moja ama nyingine, hayo ndio maneno ya anti kama ambavyo umesikia. Wana kikao hivi karibuni, tutaendelea kukusogezea information zote. Lakini la mwisho anti, nikuulize, inaweza kawa haikuhusu sana, lakini wewe tayari ushakuwa ni wifi yake Kajala kwa namna moja ama nyingine, hata kama na kaka yako walishatengana. Vipi kwa penzi la Harmonize pamoja na Kajala? Umri wanasema ni namba siku hizi, wewe unabariki kabisa mahusiano hayo?
Unajua, ngoja nikwambie, hata karatasi likiwa mlangoni pia ni uchafu. Si unaniona ninachokizungumza? Hata karatasi likiwa mlangoni ni uchafu. Maana upo mlangoni. Ule wanaofanya wao ni uchafu. Ndio maana yule mtoto anafata. Mimi sijakataa wapendane, ndio kuna yale mapenzi ya heshima. Unajua penzi linaheshimiwa, ila wanachofanya wao ni uchafu. Wanamkomoa nani kwamba kujua wanapendana. Ila kesho wakiachana utasikia oh sijui nini. Ah ah. Hao ni yao, japo hayanihusu, ila mimi nasema ule uchafu wanaofanya wao ndio unazaa uchafu mwingine ambao ndo huu hapa sasa hivi tunaopigia kelele.
Lakini kama Rayvanny kashazoea kuchezea vyeupe, hichi chekundu kitamtia doa.
Kama ambavyo umesikia amesema Rayvanny amechezea kitu chekundu kinaenda kumtia doa. La mwisho, unaweza ukawaambia nini Watanzania wote, lakini pia ushauri wako kwa wakina mama ambao tunawaita masingomaza wanaolea watoto wao bila ya baba zao, kitu gani wanapaswa kujifunza kulingana na tukio hili?
Ni hivi, sio kwamba masingoma. Hatuzungumzii sisi wazazi ambao tumewatelekezwa. Mbona wazazi waliotelekezwa wanalea vizuri watoto wao? Tunasema hivi, sisi wanawake wenyewe kuna hapo tunapokosea. Basi kama ni makungu wetu walienda longi, yani walifeli. Sawa? Mimi sina ninachosema ni hivi, yote 9 10 wanawake tufuate maadili ya Kitanzania. Hayo mengine tuwaachie wenyewe wazungu, hayatuhusu sisi. Ya kwetu ni maadili, basi tuyafate, ila hayo sijui nini my love you, tuwaachie wenyewe wazungu. Haya sisi hayatuhusu.
Ebana, asante sana, endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujuza mambo mengi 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 zaidi. Asante sana kwa time yako anti.